Maneno haya ya msimu yanazuka na kupotea. Leo hii yani sio nyinyi wala nini, yakatokea na kuzuka yakapotea. Sasa hivi kuna maneno mengine yametokea. Kuna msemo mwingine sasa hivi wanasema eti ukimgusa bega kijana wa kiume, ukimgusa bega eti mzigo mzee umepotea. Mzigo mzee umepotea eti kwa kumgusa bega. Hivi si utani huu? Haya ni maneno ya msimu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Eti kijana akishikwa bega, haya tafadhali. Akwambia eti mzigo umepotea. Mzigo umepotea tena tena. Lakini ni uzushi. Kwa hiyo ni maneno ya kuzuka ambayo yanatokea kwa wakati na yakifika mahali yanapotea. Sasa wameshikilia watu leo hii, watu wanakamatwa, wanawekwa ndani kwa sababu ni uzushi tu, ni uongo. Watu wanaogopana mpaka sasa hivi wachungaji tunaotaka kuwaombea watu kuwagusa, wanasema mzigo utapotea. Mimi tumia lugha mzigo utapotea. Haleluya. Jamani haleluya. Ninakutia moyo, hakuna mzigo kupotea. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ni maneno ya msimu, ni maneno yaliyozuka yanapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Yanatokea kwa maana fulani, ni utani, kila mwaka kama utani fulani. Sasa aliyeona anafika mahali anavizusha, linakuwa na kuongezeka. Sasa hivi ilikuwa kwa watu fulani wachache, sasa hivi imekuwa kama nchi nzima. Wanakamatwa watu, wanapelekwa ndani, wakiulizwa, wakikaguliwa, kila mmoja yuko kamili gado, yuko vizuri, hakuna kuibiwa mzigo, hakuna kupotea mzigo, kila kitu kiko safi. Alafu wanakuwa wana wasiwasi. Kama una wasiwasi mzigo kupotea, si njoo kwa Yesu. Haleluya. Lakini hayo ni mambo ya msimu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa ninazungumzia habari ya msimu, na kuna mambo yanatokea yanalazimika tu kutokea. Kwa mfano, msimu wa mvua ni wakati wake wa mvua. Mvua ikitokea wakati ambao sio wa kwake, sio majira yake, kila mmoja anashangaa, anasema mwaka huu ukoje? Mwaka huu ni mbaya kwa sababu sio majira ya mvua. Halo, halo. Mvua inanyesha, watu wanasema hapana, sio wakati wake. Lakini mvua ikinyesha vuli mwezi wa 11 kwa kwetu hapa, ikinyesha mvua, yaani kila mmoja anasema huu ni wakati wa mvua, ni wakati wa kupanda mahindi, ni wakati huu wa kupanda karanga, ni wakati wa kupanda korosho, muda huu ni wa kuchimba mashimo kwa ajili ya miti yangu, kwa sababu ni msimu ambao huo ukipita umepita. Halo, halo. Usipoteze muda kwa mambo yasiyofaa. Huu ni msimu. Sasa hivi kila mmoja anasema msimu huu, msimu huu. Leo hii watu hata kanisani hawapatikani. Wanakuambia nini jamani? Wanakuambia nini? Ni msimu wa hela. Eti eh? Ni msimu wa nini? Ni msimu wa nini? Wa hela. Ni msimu wa hela kwa sababu gani? Ni msimu ambao watu wako kwenye mavuno. Watu wanavuna walichokipanda. Watu hawavuni wasichokipanda, bali wanavuna walichokipanda. Tunaita ni msimu. Halo? Kila jambo na wakati wake. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mhubiri ni Sulemani. Alipoangalia mambo ya nyakati, aliangalia majira ya mwaka, akapima, akagundua, akaona Wakati wake. Kila jambo ameiweka kwa wakati, na huo ambao wakati Mungu aliouweka, hilo jambo likipitiliza, likipitwa na huo wakati,